Mablazameni kwa kutafuta sifa wanashinda Masaki, wanalala Tandika. Hii ni laini ya KR Mula ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Wanaume Family ambayo inaitwa Nyumbani ni Nyumbani. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana Makorokocho TV. E bwana, leo niko blessed na moja ya rapa ambaye ni noma sana. Ukizungumzia new generation ambayo inafanya vizuri kwenye game ya hip hop, huwezi kuto kumtaja Manengo. Niko naye hapa na nitapiga naye story uweze kujua kule alikotoka mpaka leo hii alipofika, safari yake ya music ilikuwaje. E bwana kaka, mambo vipi?
Poa sana bro.
Mishe zinaenda?
Mungu mwema.
Manengo ni nani kwa mtu ambaye hamjui?
Tanzania artist ambaye anafanya mziki wa rap, anayetokea Rock City, Mwanza. Yeah man.
Jina halisi ambalo umepewa na wazazi wako ni lipi? Yani ile ambalo umetoka nalo kule original. Mimi najua ile Manengo ni jina la kutafutia ugali hapa town.
Yeah man. Mimi naitwa Rafaeli. Safari yangu ya Mwanza, mimi nilitokea kwenye audition za Fiesta Super Nyota ambayo ilikuwa ni 2016. Then hapo ikabidi nije kwenye audition za final ambazo zilikuwa zinafanyika Dar. Then from there ndo nikaja Dar es Salaam rasmi 2016. Baada ya auditions zile za Super Nyota kumalizika, nikaanza sasa kufanya game rasmi Dar es Salaam. Yeah man, kwa sababu ya mimi kutoka Mwanza ilikuwa ni Super Nyota Fiesta 2016.
Na hiyo Super Nyota 2016 wewe ndio ulikuwa mshindi au?
Sikuwa mshindi, lakini kwa Mwanza tulipatikana washindi wawili, mimi na Nchama the Best. Then tukaja kujumuika na watu wa mikoa mingine Dar es Salaam. Yeah man.
Kuna kipindi, unajua mimi ni mtu ambaye nimefuatia game ya hip hop kitambo. Kuna kipindi zile zilikuwa hip hop inatokea Arusha, hip hop inatokea Mwanza. Kwa sasa hivi naona sizioni hizo, na naona kama kuna ile watu wa hip hop kutoka Arusha na kutoka Mwanza kama kuna zile delay. Unafikiri ile ilikuwa inakuza kwa sababu watu ma MC walikuwa wanashindana sana kutoka Arusha na kutoka Mwanza?
Kila kitu kinakuwa kina positivity na negativity. Kwa hiyo watu kushindana kwenye mlengo wowote sio kitu kibaya as long as kama haiko personal. Lakini speaking of muziki unatoka wapi au muziki ni wapi, mimi sijawahi kuipa priority sana kwa sababu mimi naamini tu kwenye muziki mzuri. Tukisema muziki unatoka sijui Arusha au muziki unatoka Mwanza, means kwamba watu wa Tanga wafanye muziki au watu wa Dodoma maybe wafanye rap. Kwa hiyo sioni kama ni kitu sawa. Haijalishi wewe uko wapi na wewe ni nani, as long as wewe unachokifanya ndio kinaweza kudefine wewe ni nani na uweko kwenye position ipi. Yeah man.
Umetokea Mwanza na tunajua mtu ambaye anaipeperusha bendera ya Mwanza ni FID Q. Mahusiano yako na Faridi Kubanda yakoje?
Ni brother ambaye nakubali anachokifanya, ametu inspire kwa kiwango kikubwa, ni ametengeneza imani kwa kiwango kikubwa, nikimaanisha kwenye muziki wa Mwanza. Imekuwa ni vipesi ukimwambia mtu unatoka Mwanza kukupa sikio kwa sababu ya yeye aliwahi tengeneza trust before. Lakini pia ni mtu ambaye ana ukaribu na mimi, tumewahi kuwasiliana, amewahi kukubali hiki ninachokifanya kwenye mitandao yake kabisa ya kijamii. Kwa hiyo yeah man, na appreciate sana anachokifanya. Aliwahi kupost clip yangu ambayo ilileta impact sana. Walikuja watu kama kina Hamisi Kigwangalla na watu wengine from there. Kwa hiyo namheshimu na napenda sana anachokifanya.
Unafikiri mziki sasa hivi unahitajika kipaji zaidi au ni watu wa kuamini wawekeze hela kwa kwenda unaweza kufanya vizuri?
Mimi naamini kipaji ni jambo la msingi sana kabla ya kitu kingine chochote. Haijalishi wewe watu wataweka kitu gani kwako, lakini talanta yako ni jambo la msingi.
Ila wanasema kwamba promotion sasa hivi ni kitu ambacho kina make sense zaidi.
Yeah, it's a business kwa sababu ni biashara, sio kitu kibaya kufanya promotion, lakini lazima pia upromote kitu kizuri. Yeah, man.
Sifa za MC ni zipi?
Sifa za MC. Sifa za MC kwanza lazima ajue mitindo huru. Yeah, man. Lakini pia kingine MC ni lazima awe ana maandishi, ni maandishi nikimaanisha ushairi, anatakiwa kuwa mshairi mzuri. Yeah, man.
Sifa za rapa?
Rapper sijui in details, lakini rapper nadhani ni anyone ambaye anaweza kurap, kwa sababu rapper ni kile kitendo cha kufanya hiyo rap. Lakini MC ni kitu kingine. MC ni ule utamaduni, unaishi kwenye huo utamaduni wa hip hop ndio MC. Yeah, man.
Kuna stamina, kuna nacha. Manengo anatakiwa achague sehemu moja ya kwenda, ataenda wapi?
Sina sababu yoyote ya kuchagua, hao watu wote ni familia yangu na kila mtu ana position kwenye sehemu yake vizuri. Ukimzungumzia Stamina ukamchanganya na Nacha unakuwa kama unamdisrespect, kwa sababu Stamina ametutangulia kwenye muziki, amefanya vitu vingi, heshima yake ni kubwa kwenye huo muziki. Kwa namna moja au nyingine ni moja ya watu ambao ameinspire vijana wengi. Yeah, man.
Hivi Rodize kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Faridi Kubanda neno, mle ndani alifunikwa eti?
Sidhani kama hilo lina wasiwasi kabisa kulijibu.
Kwamba alifunikwa mle ndani
sana. Lakini sasa huyu ni mimi. Yaani kila mtu ana mawazo yake. Kwa mimi naona alifunikwa, kwa that's why nilisema hivyo.
MC ambaye anakuja tuseme yuko chini na MC ambaye yuko juu. Hivi yule ambaye yuko chini anatakiwa abato kwa yule ambaye yuko juu ili naye aweze kupanda juu?
Sijui Kila mtu ana namna ambavyo anaiendesha game yake, lakini kuwa battled na mtu au kudisiwa na mtu au mtu kukuattack kwenye game ya rap ni kitu cha kawaida. Haijalishi wewe ni nani na upo kwenye position gani. Yeah, man.
Game ya rap kwa sasa hivi unaionaje?
Naiona vizuri kama ambavyo unaona vijana wengi wapya wanakuja na ni wakali, watu wanafanya magoma yanawafikia watu. Yeah, man, kwa hiyo tunafurahia kuona hivyo.
Support inapatikana kwa nyie ambayo mnakuja sasa hivi?
Tukisema ipatikane tutakuwa tunaongopa kwa sababu mpaka hapa tuko wote na wewe, maana yake ni support pia. Yeah, man, tupo hapa kwa sababu tunasapotiwa. Yeah.
Uko tuseme ni kama mtu gani ambaye yuko nyuma yako? Tunaona video zinaenda, video kali nini. Mtu gani ambaye yuko nyuma yako au uko chini ya lebo gani?
Sijawahi kuwa chini ya lebo, sijawahi kuwa chini ya mtu yoyote. Mimi nimekuwa nikifanya mimi as mimi, sema tu na watu wangu wa karibu, nikimaanisha family, watu brothers zangu na nini ambao wamekuwa wakisupport baadhi ya movement, lakini sijawahi kuwa chini ya mtu yoyote.
Mtu akitaka kusaini anatakiwa azingatie vitu gani?
Anatakiwa azingatie vitu vingi kwa sababu kumsaini mtu kuna maana nyingi. Kwa hiyo ni mazungumzo tu yanabidi yafanyike ambayo yata benefit pande zote mbili, hamna upande wote ambao utaumia, then mna sign.
Nataka tuzungumzie ngoma yako ya Warm Up. Kwa nini uliamua kufanya remix?
Warm Up Remix bwana, idea alileta Solo Thang na ni kutokana na vibe ya huo wimbo wenyewe, beat yake, chorus nilichokuwa nimekifanya. Kwa kila mtu alikuwa akisikia anatamani kama angeadd kitu. Kwa wazo lilitoka kwa Solo Thang na alitakiwa kuwepo kwenye project kama mtu wa mwisho, lakini corona this time kwao ilikuwa iko serious sana, kwa ratiba zetu na yeye zikapishana, kwa ikabidi atoe go ahead wimbo utoke, kwa sababu pia wimbo una miezi 9 origin, then remix imekuja kutoka mwaka huu, kwa hiyo tulikuwa tumedelay sana, kwa that's why tulibidi tuutoe. Idea obvious ilitoka kwake, then tukaanza kucheki watu wengine na ikafanyika.
Kwa nini? Kwa sababu watu ambao umewashirikisha mle, najua kuna vitu ambavyo umeviangalia. Kwa nini walikuwa wale watu na wasio MC wengine?
Walikuwa watu wale kwa sababu ni watu ambao wana mahusiano na mimi ya moja kwa moja, yani tumekuwa tunawazungumza, ni watu ambao tuna mawasiliano. Hiko ndo kitu kikubwa nilichozingatia. Yeah, man. Lakini pia wana deserve kwa maana ya position zao na trust yao kwa wananchi. Yeah, man.
Umemtaja hapa Solo. Connection yako na Solo ikoje? Kwa sababu najua ni MC kitambo sana, unajua. Yaani sikutegemea kama mna hiyo connection, alafu naye ni mtu ambaye anaishi mbele. Connection yenu na yeye ikoje?
Solo ukaribu wetu uliletwa na wimbo wa Mbuzi ambao ulivyotoka, Solo alikutana nao YouTube I think. Then aka download clip. Sikuwa hata nimewahi kujua kama Solo maybe anafuatilia kitu changu. Then akapost kwenye social yake, I mean kwenye Instagram. Kwanza nikaona Solo Thang Lama started following you. Yeah, man. Then akaposti, leo ni kwa mara ya kwanza nimemuona huyu MANENGO, lakini nimempitisha 100% nikimaanisha mashairi mpaka maandishi. So haikuwa kama kitu kidogo kwangu kwa sababu kama unavyojua Solo Thang ni mtu ambaye ni icons wa huu muziki wa rap. Tumekuwa tukiwaona sisi tukiwa wadogo, then anapofikia anaongea neno kama hilo sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nili appreciate iko kitu, then akaja DM akanipa namba, tukaendelea kuwasiliana from there. Yeah, man.
Kuna collab yako na yeye tutegemee?
Ya kikubwa tuko hai, watu wategemee kwa sababu tuna mazungumzo mazuri, tuna mipango hiyo. Ukipatikana utulivu wa mwili na akili tutafanya.
Nakumbuka kipindi cha back in the days, kitambo kidogo, zilikuwa kama mkishirikishana ma MC kwa MC, kuna zile kufunikana. Hivi sasa hivi kuna game ya hip hop bado zipo, yani kwamba huyu nataka niingie studio nimnyooshe. Hivi bado zipo zile?
Nyinyi mnaweza msifanye katika mlengo huo, lakini mziki wa kurap unapokutanisha wachanaji zaidi ya mmoja, kushindanishwa ni kawaida. Kwa sababu mziki challenge yake mziki wa kurap ni kwamba watu wanaposikiliza wimbo lazima kuna mtu wake based kwenye huo wimbo, kwamba bana mimi naona fulani kaua. Kwa hiyo ni kawaida, haijalishi wewe unataka au hutaki, au nyinyi mmeamua kushindana au kutoshindana, lazima mtashindanishwa. Yeah, man.
Kuna Warm Up remix, unafikiri nani amekalisha mle ndani?
Kila mtu amekalisha, na usichokijua ni kwamba hamna mtu aliwahi kumsikia mwenzake before ya wimbo kutoka. Yani kila mtu, Moni alirekodi Dodoma, Nacha alirekodi Kahama, mimi nilirekodi Mwanza, pia alirekodi Mlimani City, Stamina alirekodi Kill Record Kinondoni. Then watu wote walikuja kusikia wimbo of the day unatoka kwenye interview kwenye XXL. Yeah, man.
Wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri kwa sasa. Kwa ma MC ambao wanakuja, unafikiri game linahitajika wazingatie vitu gani ili waweze kuwa pale ambapo wewe upo sasa hivi?
Wanatakiwa kufocus. Nadhani focus ni jambo la msingi. Haijalishi wewe ni nani, upo wapi, ufocus kwenye hiko unachokifanya, then ubora wa kazi yako nadhani hiyo inaweza kukutetea zaidi. Yeah, man.
Sasa hivi tuna base sana kwenye kuandika. Ma MC unafikiri wana base sana kwenye kuandika?
Vyote vyote, kwa sababu game imekuwa ina wigo mpana, kwa hiyo hakuna mipaka yani. Unaweza ukaamua wewe uandike, unaweza ukaamua ufanye muziki ambao uko suitable to wherever. Haijalishi wewe unaangalia kipi ni chepesi kwako.
Trap music mtu akikuuliza, unaweza ukasema hile ni hip hop?
Kiukweli mimi sijawahi kuwa mtu ambaye napenda sana kuwa deep kwenye kujaji aina za miziki kwa sababu unajua mziki una wigo mpana kama nilivyosema. Kwa hiyo trap music me I think ni hip hop, lakini ambayo ina utofauti na ile hardcore hip hop ambao watu wengi tumekuwa tukisikia na kuizoea. Yeah, man.
Kuna sosi zangu ambazo nilikuwa napita pita kukuangalia wewe, nikaona kuna ngoma ya Godzilla ambayo amemshirikisha Alikiba. Inaonekana ni ngoma ambayo wewe unaipenda sana. Mle ndani mna kitu gani special kwenye ile ngoma?
Kuna muziki sana mle, nikimaanisha kwenye ile instrumental ambao alipiga Makochari, ila pia kuna chorus kali sana ile ya Alikiba, pia verse za Godzilla. Godzilla alifanya kitu fulani tu simple afu kilikuwa classic. Sio rahisi sana kupata mziki wa mchanaji wa kurap ukawa una classic katika viwango hivyo. Yeah, man.
Wewe Godzilla unamzungumziaje kwenye freestyle?
Yaani Godzilla mimi sio kwenye freestyle tu, ni moja ya artist ambaye nimewahi kumkubali sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo Godzilla mimi ni shabiki yake na nashukuru Mungu alikuwa analitambua hilo. Yeah, kwa hiyo mimi napenda sana muziki ya Godzilla kiukweli.
Before ushai kumeet naye, yani kwamba kuona naye
Yeah, tushai kuonana na tulikuwa tuna mipango ya kufanya kazi lakini haikutokea.
kutokea.
Yeah, man.
Ilikuwa ni mwaka gani ulikutana na Godzilla?
Back in the days kitambo kidogo, nadhani 2015 14 huko. Yeah, man.
Basi ongea na mashabiki ambao wanakutazama kwa kupitia Makorokocho TV, wategemee kitu gani kutoka kwako wewe?
It's a back to back kama ambavyo sisi tumekosa watu wa kuzungumza sana, kazi zimekuwa zikiongea. Tumetoa warm up remix, tulitoa video kama 2 weeks back. Then nadhani tukimalizana na maombolezo nitakuwa na release wimbo wangu mpya kabisa nimefanya na Young Killer. Kwa yeah man, watu wategemee anytime soon muziki mpya.
Umefanya ngoma na Young Killer?
Yeah man.
Ikoje hiyo? Kwa sababu najua wewe unaandika sana, Young Killer anaandika sana. Ila sasa hivi Young Killer kama amechepuka hivi, yani aandiki sana, ila kuna design fulani utofauti wa uandishi umekuwa tofauti kidogo. We hiyo ngoma ikoje ikoje hiyo?
It's a classic, ni wimbo mkubwa sana kwa sababu chorus amefanya Baraka the Prince. Kwa hiyo as kama unavyoona hao ni watu wote wanatokea Mwanza. Kwa hiyo watu wawe excited kusikiliza, ni muziki wa kusikilizika, una ukomavu wa fikra humo ndani, kuna ukubwa unaonekana. Kwa hiyo yeah man, watu wawe excited sana.
Yo, kwa mtu yote ambaye anatizama Makorokocho TV, nafikiri unatakiwa uwe makini sana kuisikiliza hiyo ngoma kwa sababu naamini Manengo anaandika, Young Killer anaandika. Kwa hiyo kutakuwa kuna maandishi mengi sana ya kujifunza kwa sababu hip hop najua iko tu kwa sababu ya kutoa mafunzo. Shukrani kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anatizama Makorokocho TV.